Rais Uhuru Kenyatta amezindua sanamu ya shujaa wa uhuru na aliyekuwa waziri Ronald Gideon Ngala kwenye barabara Ronald Ngala jijini Nairobi.
Na sanamu hiyo imezinduliwa miaka 50 tangu kufariki kwa shujaa huyo mnamo Disemba tarehe 25 mwaka 1972 baada ya kuhusika kwenye ajali ya barabarani.
Rais Kenyatta amezindua sanamu ya Ronald Ngala siku moja tu kabla ya sherehe za 58 za siku ya Jamhuri zitakazoandaliwa katika bustani ya Uhuru Gardens.
Na familia ya mwenda zake Ronald Ngala ikiongozwa na mwanawe Noah Katana Ngala ilihudhuria.
Na Ronald Ngala anakumbukwa kupigania majimbo ya ugatuzi.
Hongera, hongera sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali kuweza kuzindua rasmi.
Some of his greatest contributions to our nation's development include laying the foundation for devolution in Kenya through Majimboism and championing the development of our political parties through the one-party system. Today is therefore important to all of those whose lives were impacted by Mzee Ngala in one way or another. This monument celebrates his life and legacy and shows that we have not forgotten him.
The freedom we enjoy today was made possible through the selfless contributions of leaders such as the late Honorable Ronald Gideon Ngala, who delivered Kenya's independence and remained active in shaping the nation's political history.
Shujaa ambaye alijitolea hali na mali kwa sababu ya uhuru wa wananchi wa jamhuri hii yetu ya Kenya, lakini pia shujaa ambaye alichampion ile devolution ambaye siku ya leo Wakenya kutoka kila kona wanajivunia tukiwa tumepeleka services na pesa mashinani.